Keith Gitonga kwa taarifa hiyo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 katika mitandao yetu ya kijamii utatupata at Look Up TV. Tutumie jina lako na unatutazama kutoka wapi, tuweza kusoma arafa hiyo kadri tunavyokupatia taarifa hizi. Wazazi wameondoa wana wao kutoka shule tatu huko kaunti ya Laikipia kufuatia visa vya mashambulizi ya wezi wa mifugo katika maeneo ya shule hizo. Shule za Kabati, Mihango na Wangwachi katika eneo la Olmoran zimebakia bila wanafunzi baada ya wakazi kuhususia kupeleka wana wao shuleni huku wakiandamana kulalamikia utovu wa usalama eneo hilo. Na kama anavyoripoti Waris Kimathi, wezi wa mifugo wamekuwa wakiwavamia wakazi kwa muda wa majuma mawili sasa.
Ni juma moja tu lililopita ambapo waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alifanya mkutano na baadhi ya viongozi wa eneo hilo wakiwemo wakulima na wakazi na kuhakikishia kuwa serikali inafanya juu chini kulinda usalama wa wenyeji na mali yao. Matiang'i ambaye aliandamana na gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere aliahidi kuwa kambi za wanajeshi na polisi zitawekwa katika maeneo yenye utovu wa usalama. Hali imegeuka tete Laikipia huku wazazi wakiwaondoa wana wao shuleni wakitaja utovu wa usalama. Wazazi wakidai kuwa hawatorejesha wana wao shuleni iwapo usalama hautashughulikiwa. Matiang'i ametoa makataa ya siku 7 kwa wafugaji ambao wanalisha mamia ya mifugo yao katika mashamba ya watu binafsi kuondoka. Baadhi ya wakazi wamesema kuwa takriban mifugo 300 imeibiwa katika wiki 2 zilizopita. Juma lililopita kondoo 50 waliibwa na wezi wa mifugo ndani ya siku moja tu. Wengine waliolalamikia mashambulizi hayo ni katibu wa chama cha walimu eneo la Laikipia Jackson Thengei na mwakilishi wadi wa eneo la Olmoran Francis Karuiru. Thengei ameonya kuwa shule zaidi zitaendelea kufungwa na masomo kusitishwa Laikipia iwapo serikali haitaingilia kati kuboresha hali ya usalama katika maeneo hayo. Kamishna wa kaunti hiyo Daniel Nyameti amesema kuwa operesheni ya kudhibiti hali ya usalama tayari imeng'oa nanga na kwamba askari wa kupambana na wizi wa mifugo wanashika doria maeneo hayo. Waris Kimathi, Look Up TV.
Shukran sana Waris Kimathi kwa taarifa hiyo. Kwingine.